It's 103.5 Homeboyz Radio, the urban sound of Nairobi. My name is Ruby V, and you're listening to Hip Hop Culture, where I play you nothing but the best in Kenyan hip hop. And as promised, tonight we have a special guest on the show. It's none other than number one Chief Rocker.
Uh-huh.
Uh-huh. Yes, live in the flesh. How you doing, fam?
Yo, what's good, sis?
Umekuaje?
Niko fiti, labda wewe.
Mi niko fiti. It's been a while.
I see you glowing.
Okay. By the way, Oxido amesema watu wa apply. Oh, what's good though? How's this lockdown period been? Unajua, I don't think tumepatana between last year kukifungwa na this year.
Yeah, I think the last time tulionana ni Uncut, Uncut, Uncut 2019.
Galana. Yeah. Whoa. That's a long time ago. Yo, what's been happening with you?
Yeah. Cook up too, cook up, trying to set up Phil Hood Studios to move from Chief Rock Entertainment to Phil Hood Studios.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We're trying to set up the label.
Mm-hmm.
Na cook up tu, yani working to grind kila kitu.
I see, kwa sababu umedrop a little something yesterday.
Yeah.
But before we get into DTP,
Yeah, man. Barely, barely even 5 months, 6 months after the release of the album, we on another one.
yo, listen, stay working.
Yeah.
Drip Morio in the building, bana.
Yeah.
We're gonna get into a few of these collabos that you've done, because you're one artist who's really, really been all over the place when it comes to like notable collabos.
Yeah. Yeah.
Khaligraph is in there, Sky is in there, Ecstatic, and even on the new project, there's some new acts that are on there.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we're gonna get into it. And of course, if you have any questions for the number one Chief Rocker, you can hit me up at HC_live is how you keep it. HC, of course, keep up with the playlist, keep up with what is happening on air. Number 23, stand up.
Kangemi is in the house.
Yes, sir.
Yeah.
Alex, bye.
Yeah, kama gera na brain mouthing tupu tulilia vako kwanganya macho ni nyanya nilimshofanya kitu anaweza fanya alitujaribu drama bana ikabaki ameweka lawama pesa nyang'anywa bila kudanganya of course alipigwa manganya masoki na mbata changanya nganya nganya mateke kushinda desanya nganya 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 chulale na hanya mtoto ni premium dranya bubu game real chisu move in silence G lasagna masoki na mbata changanya nganya nganya mateke kushinda desanya nganya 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 chulale na hanya mtoto ni premium dranya bubu game real chisu move in silence G lasagna drama ndani ya manyanga ya 58 makanga lipigwa na hook na tekea size feelings, feelings na maisia mekuja kunishukishia bondeka masura ni za kutishia na tunadondoka mati kiishia jeshi imezoea kukula haram name it extortion tepri cautions enter social nyongine sare nusu kibaki na iraukia ngware mbogi ni nare nusu kibaki kwa piga vibare eh. I'm running a hood kongemi isilitu bangu nobody be plugging or serving the streets kaipiti kwangu jaba na chalk shada na coke mande matok karada ya cops koto na kata malocks tops bada na most sema kutenda kikitani na cheza weke yo meda neke oreda eh mpaka wa leo kama gera ameweka lawama after hapo alipandishwa cheo squeeze anakuwaga makanga kama gera na brain mouthing tupu tulilia vako kwanganya macho ni nyanya nilimshafanya kitu anaweza fanya alitujaribu drama bana ikabaki ameweka lawama pesa nyang'anywa bila kudanganya of course alipigwa manganya masoki na mbata changanya nganya nganya mateke kushinda desanya nganya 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 chulale na hanya mtoto ni premium dranya bubu game real chisu move in silence G lasagna masoki na mbata changanya nganya nganya mateke kushinda desanya nganya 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 chulale na hanya mtoto ni premium dranya bubu game real chisu move in silence G lasagna.
For real. For real. Jinika ni waya jakoni ya kuombaga, lakini kicks nganya dranya manyanga tushakosana, huyo ni ex nganya, macho ni nyanya, jaba ya jana, hizo panganga za kawa Kanga aligwaya kabonga na mbanga, hivyo ndio alianzisha beef nganya. So mwisho ni kwake, nilisema wabebei kwetu, weni type ya kutema wagamate, ukileta hapa hizo magenge tu. Ilibidi nimepigia mamake, yo kid za mwonyeshe babake. The new wrong edition kwa market, hizi uzipata kina wase. Vibe imeweza na Guinness mbili, hali duni in the building. Bado hapa Kenya mimi ndio nina ngoma imefanyiwa remix mingi, buda nani kama mimi? Hii ni ya all fans wameni miss mimi, wanauliza album nita release lini, mara ngapi nimeangusha hizo limits chini, wakidhani mimi nitabaki tu kujulikana mjini. Nilisikiaga story wanauliza mabonki na nani, siku hizi hatuwaiti maponyi, ni watu wa Matiang'i. Mimi nalia vako kwa ndudhi, hii rende ni wrong, mi stoki sijali. Baada ya haso nkirudi nichoma kindom kenye shori amesanif.
Kama gera na brain mouthing tupu tulilia vako konganya. Macho ni nyanya, nilimshofanye kitu anaweza fanya. Alitujaribu drama bana, ikabaki ameweka lawama. Pesa nyang'anywa bila kudanganya, of course alipigwa manganya. Masoki na mbata changanya. Nganya, nganya. Mateke kushinda desanya. Nganya, nganya, nganya. Chulale na hanya. Mtoto ni premium dranya. Bubu game real G so move in silence. G lasagna. Masoki na mbata changanya. Nganya, nganya. Mateke kushinda desanya. Nganya, nganya, nganya. Chulale na hanya. Mtoto ni premium dranya. Bubu game real G so move in silence. G lasagna.
It's 103.5 Homeboyz Radio, the urban sound of Nairobi. You're listening to Hip Hop Culture on the Big Bad Frequency 103.5. My name is Ruby V, and this right here is Hip Hop Culture. And I'm not alone tonight. I got the number one chief rocker in the building.
Yo, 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 Oksyde himself in the flesh.
Yes, Oksyde is in the house, Maze.
Yeah.
Brought us a new project. We're going to get into that. But before we do, I want us to talk about some of these past collabos that you've had.
Yeah.
So talk to me about Nganya with Scar.
Okay, nganya sasa ili happen hivi, eh?
Mm-hmm.
Vice alituma beat. Vice sent a beat to 3 artists, yeah?
Mm-hmm.
2 beats.
Mm-hmm.
Alitumia Esa Mgavi,
Okay.
Tayumwas, and Oxide, yeah?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo beat ilifika hivi hivi kama nimepita nayo mbaya sana.
Mm.
And the funny thing is, the beat ilikama ikiitwa Nganya.
Uh-huh, uh-huh. Already.
Yeah.
Wow.
So that's where the whole concept ilitokea.
Okay.
The shout outs to Vice for that.
Okay.
Yeah, so I did my parts at that time.
Massive shout out. And I've
Scar alikuwa on the other side, alikuwa lakeside, yeah.
Yeah.
Alido his parts on the hiyo side ingine, akatuma verse.
Yeah.
He came through to shoot Extra Pressure.
Mm-hmm.
At that time ndo tulishikanisha pamoja na shoot ya Nganya, and we did magic, manze.
Dope. Two birds, one stone.
Manze.
Yo, from someone who collaborates with a lot of artists, right?
Yeah.
I'm pretty sure you listen to a lot of this music as well for you to decide, okay, there's a blend now, Tell me right now, top of your head, who are your current favorite Kenyan artists right now?
A lot, a lot, a lot, a lot. Yeah. Elisha Eli,
Mm-hmm. Hey, fire.
Katapila, Don J, of course, Don J, Don J Maji, manze.
Mm-hmm. Fire. Fire.
Yeah, kuna msee anaitwa Liquid Flows. We trying to put him on.
Eish.
Ako
23.
on the EP, yeah.
Mm-hmm.
We trying to put him on.
Mm-hmm.
Yeah, who else am I bumping to? There's this guy called Salim. He used to record at Hotbox, I think.
Mm-hmm. Hotbox Aki Salim bana.
Yo, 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 Salim kama anasikia sahi.
Amekuwa wapi? Salim is insane. Salim is insane.
Salim kama anasikia sahi. I need him on a track, man.
Yeah.
I need him on a track. So, kuna of course kuna Wakadinali.
That boy is fire. Mm-hmm.
Yeah.
Wrong Rende.
Yeah. Just to mention a few.
Wrong Rende wako ndani. Okay.
Yeah.
Dope, dope. Now, speaking of Wrong Rende, I don't know if you've seen this Hennessy Cypher that's just dropped.
Yeah. Not yet.
Not yet?
Imedrop leo?
It drop, I think yesterday at 10:45.
Oh, I haven't seen it yet.
Tutafanya hivi, tutawatch alafu we're gonna come back and have that conversation.
Okay.
103.5.
Turn up the bass on the speaker.
Homeboyz Radio.
Big beats, big beats, big beats, big beats.
Lazima wapige, lazima wapige, lazima, lazima, lazima wapige. Tukishika lazima wapige, lazima wapige, tukishika lazima wapige, lazima wapige, lazima wapige. It's the one who let a feeling ya kuwafanya mu throw your hands to the ceiling. The sick doper, the one who speed proper, the heat proper, number one chief rocker. Ain't no joking, nimebeba kipanga, on a mission to be walking, nimekam na madimanga. Skinny cat na attack na mabist to roast you, and I got the heart ya kukunja fist na ndovu. Bongo ina ma CCTV, so wanga sisubai. So what when babi wewe the shopping Dubai. Mini kichana ni manduru za kishata, so bila shaka minde Zulu kwa ikichaka. Didon dili, digiri big dili, na 9 mili mbili, silly, ya be killing. So sepa hepa nikitest vidungi, mistari zimenenepa kama ses mutungi. Lazima, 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 lazima wapige nduru, lazima wapige wo. Lazima, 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 lazima wapige nduru. Tukishika mic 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 lazima wapige nduru. Lazima wapige nduru.
Yeah. Hey yo, si need introduction. Now ski miss your amateur, so hii beat destruction. Quick kill vile inafaa, 1 to 5 in action, na still tunasonga far, na bring satisfaction mtafeel juu kila saa tukishika MIC lazima wapige nduru. Ka 1963 walami wakitupa uhuru, nina skills infinite and I'm still keeping it raw vile naweza. MCs walishani bo, siezi wacheza, nasikiza watu wanaimba Serabi na Designs Sage Eric Wanaina mkwanza ni necessity, class ya kusota tuli drop out, sai mfuko zina obesity, hakuna siku zita work out. Countryman kwa NSC, mabrother wame black out, UFC kwenye TV, marapa wamejaa.
Piga nduru ama nitakuumiza kaneima. Unajigamba na hiyo ngoso ya kilayman. No, no man, but you just layman. Ulikam so kitambo, but you've never been a freshman, never been on top of shit. Joe Skutambui, your career is full of full stops. Yo, kangozi ya chui, Khaligraph and Dr. Pizzo, you all need to negotiate. Make more believers, such my fans, Joe, wa negotiate. Abbas na bamboo, rudisheni case out too. We need back road models that we used to look up to. Wapi nduru ya LS na A2, pia mini do biz na the African Bantu. Wasanii tulianguka mtihani mdundo, but at least we gotta unite and fight back. Sumo ninjas politicking na wako afraid gumo, ni lazima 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 wapige nduru.
Lazima, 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 lazima wapige nduru, lazima wapige wo. Lazima, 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 lazima wapige nduru. Tukishika mic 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 lazima wapige nduru. Lazima wapige nduru.
Mi hupita na stop sign nikidrive my punchline to the point sisifike home nikideliver one time. Beef tunakula juu ya sembe saa ya lunchtime. Flow yangu horse pipe na funk ya exhaust pipe imetoka kwa windpipe, harufu yake pigsty na spit carbon monoxide nikiseti kikushite na wakilisha both sides, east paka west side, Kariobangi top side, mboga zim mogoxide dandan na oxide, tuko maji ka boat ride, chini ya maji low profile, game yangu offside, napenda dem na big thighs, kwa chest akona boob size zinatosha na Brookside, zinanipanga goosebumps mpaka naanza kupull stunts. No more Mr Nice Guy, style yangu ni Muay Thai freestyle you guy, niko huru shinda mwi guy, nimeng'ara maredai, niliwaona mastars nikarudi kama Jedi.
Lazima, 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 lazima wapige nduru, lazima wapige wo. Lazima, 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 lazima wapige nduru. Tukishika mic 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 lazima wapige nduru. Lazima wapige wo.
One 35 Homeboyz Radio, the urban sound of Nairobi. You're listening to Hip Hop Culture, where we play you nothing, nothing but the best in K hip hop. You can keep up with the playlist at HC_live is how you get at me on social media. Make sure that you show us love. If you haven't followed us on Instagram or on Twitter, you better do that right now because we are Nairobi's home of hip hop culture. I'm still in the studio with none other than Oxido.
Oxido.
Oxido. And yes, when we were playing the hottest Kenyan collabos, you know we had to drop that Nduru remix.
Yeah. Lazima wapige wo.
Ooh, listen, kwanza your track ili dropping me when I was fresh faced on HHC.
Yeah.
Ati ndo naingia finding out about you.
I remember.
You remember when we were in the morning?
I remember. I remember.
When you were a freshman.
I remember.
Yo, you've come a long way.
That picture is very clear. Yani picha ni safi sana naikumbuka.
Bana, tukirekodi huko masaifa, bana.
Yo, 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 yo. Yo, tumetoka mbali.
Tumetoka far. Tumetoka mbali.
Watu wanadhani inatoka tu hapa. Yo, that's what's up, yo.
But of course, your ni relationship moja, of course, mi cherish hizi relationships with guys because it's not something I'd say that comes just automatically at you're cool with, the game.
True that. True that. True that. True that. Na kitu watu wajuagi ni si uko sana behind the scenes, yani si uko sana mbaya sana behind the scenes, but ikifika mbele wase.
Exactly. Facts. Facts. Facts.
Yeah.
Kazi ni kazi.
It's all love.
It's nothing personal. It's just business.
It's all love. Yeah.
Yeah. Now let me get into this track with Abbas, this Nduru remix, because I've seen Abbas is also on the project.
Yeah. Yeah.
Take me back to working on Nduru remix with Abbas, Dandan, and Smalls Lethal.
Okay. So the first day we walk into the studio here, ni mimi na Dandan peke yake. Tukalace verse zetu, tukaziacha hivyo. Abbas was supposed to come that day, but haku pull up. He had a show. Alikuwa na prepare for a show. He had a show somewhere, sijui ni Bubbles hapo Doni ama ni wapi. Abbas came through 2 days later. Alinipigia simu hiyo siku nilikuwa job, nilikuwa mjengo mahali, nilikuwa nafanyaga mjengo hapo mahali. Abbas called me, yo, like, yo, uko wapi? Kamwambia niko job. Sasa na nilikuwa na come studio, nikamwambia we link up tu na RS, nikamlink up na RS.
Dope.
After, like, the first thing Abbas asked me on the phone was, is there some weed kwa studio? That's Abbas, manze, the big homie, manze. That's the first thing aliniuliza before hata aulize ka producer ako studio. Yo.
Oh man.
I think that was on a Monday. Nikaenda studio on Tuesday. Yo, nilisikia kitu Abbas alidu. Yo. Yo. Achana na huyo buda.
Big homie.
Achana na huyo buda.
Big homie.
The funny thing about the track is, One the Incredible was supposed to be on the track.
Oh, word.
Yeah, One the Incredible was supposed to be on the track. Tulikuwa tumebonga sana, but alikawia kusend in his verse.
Okay. Kampita.
The verse that came through, I think alikuwa ametuambia sijui there was a problem with the producer, so the quality was not that good, yeah? So ikampita hivyo. Since that time tumekuwa tukipanga kuwa on a track na yeye, but I think 2021 ita come through.
Damn. Lazima.
So that's the story behind Nduru Remix. Shoot sasa ndio ilikuwa fun mbaya sana.
Niliona huko Undu Video Vixen.
Yeah. Big up on the street lawyer, manze. Video shoot was fun, manze, ilikuwa fun mbaya sana.
Yeah.
Ondu alinishughulikia mbaya. He was with us since tuanze shoot mpaka hata si since tuanze shoot.
Dope.
Tulitoka na yeye, I think alinikujia mtaani, tukaendea cameras, tukaendea equipments, akatu drop shoot, akaendea Abbas.
Hey.
Yani he did almost everything, yani almost everything. Big up on those street lawyer for that.
Shout out, man.
Yeah.
Shout out, man. Talk to me about Kubaf, now the new record on DTP.
Yeah, so Kubaf kitu ili happen is the song was supposed to be short. Ilikuwa inafaa kuwa 2 minutes 55 seconds. Abbas was only supposed to do a skit. Yeah. The song ilikuwa inaitwa Kubaf, and it was only right for me to put him on the track. He was supposed to do like a skit and talk about the rap industry in Kenya in general. Yeah. Abbas alitumiwa track akaambiwa anafaa kufanya skit. Abbas hata kuona hiyo message ya skit, aliilenga. Abbas alireply akatuuliza, kwa hivyo nirushe 16? Tukamwambia ni sawa tu Abbas, rusha 16. Abbas hakurusha 16, Abbas alirusha 32. Yo. That's the big homie, manze. That's the big homie. Big up Abbas, big up, big up, big up.
Shout out the OG, one of the coolest dudes ever, man.
Yeah.
Very cool, very cool.
Alafu pia Ondu alikuwa involved in Kubaf. Yeah, he's the one who made that pass to Abbas.
Dope.
Okay, me and Abbas, we speak, but Ondu handles that your artist relations very much on my side.
Dope. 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 Massive shout out to Undu, one of the culture icons huku nje bana.
Yeah. Big up Ondu Street Lawyer. Yeah, anajitaga gatekeeper.
But
Gatekeeper mwenyewe.
ako hapo na insight.
Yeah.
103.5, 103.5. Homeboyz Radio.
Pull up moshi hot box. Kick back, sini wadosi. They say they sick, mi daktari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box. Kick back, sini wadosi. They say they sick, mi daktari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Yeah, I got the sauce. Niggas is fronting a lot. I got the facts. I am the boss. If they don't give it up, my name is the force. I do the most. I'm repping Kenya, Nairobi, the coast. They cannot believe it like seeing a ghost. Niggas is whack, couldn't fix it and post it. My hood mtaani swa ita matoast. Kukatinga ndiyo lengo. Bank account jaza pengo. Hound beef staki mengo. Labda ngeus flani wa mastingo. Mwenye kipita tunavunja shingo. On my own kama gingo. Always scheming on them kama dingo. Kila manzi na mshoniko singo. Sichagui hata bimbo, bora amesimama na maringo. Nasema ngo kweli kawa na siasa. Always nafanya Kenya na kataza. Mistari reza, suni ma EDM kamejaleza. Saizi ni dili kwa meza, kabla tubonge ni shoka utacheza. Mboka lazima ivane, next ni Mercedes hakuna kalesa. Mangati lazima tukane juu wanajua bado ni si tunatesa. Wapewe wembe wa meze, mashori wananisho niteleze. Never been lazy, lazima ni haso manika, si lazima ni waeleze. First 11 bila tizi, mevuka boda bila kwenda TZ. Mziki mayolo lakini kijana niko kwa choche na matizi. Hater nikapigwa ndizi, aminia tuwataki pandezi. Afadhali nikaendeze kijana sizi kudunga fugezi. Yeah. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori.
We stay in our facts, rolling the pack and calling you back. I calling you back. I get to the bag, no time to brag, run it back. Run it back. Nakuja na benzo, msupa na leso, kagua schedule. Kagua schedule. Kinyari na mbegu, chapo na dengu, chocha ni yenu. Mbogi imeshinda kwa bag, wasupa warembo ndio mimi na bag. Na kanzanga Gladys, cheki tag, na banaga tracks, kabigi na pan. Wanasema I'm going insane, I'm trying to secure a spot in the game. I'm taking the hits and I'm used to the pain. I wonder why niggas complaining again. Hey. Vuta kakitu kaende kwa brain. Maveji kibao nimesunda kwa chain. Mistari kibao hadi mic imeblain. Nimechana mabazo na tume maintain.
Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori.
No news, sina habari, flow new, kila mistari, so few wanaweza challenge ngo dude, kijana tari, ni legendary, ni jemedari, ni nare ukiweka irori. Daktari kushinda kingori.
OMG G, what the f, sorry sorry story, Buddha come slowly, come slowly. Wanyama pori, mandovu tumestak pori. Vile na kick mingori kushinda fly ya Chuck Norris. Wale wadosi, wale wadosi, nare ikosi, nare ikosi, piga msosi, jale itoshi, jale itoshi, jana wachori, hey. Vako ni poshi, rege mamoshi, kipula adlib za itosi, jaba kokoti na angusha shita itoshi kwa poti, nanukisha ploti, baadaye atoti atapiga magoti, shore ni gwangi, kidhani unagonga ugongi, meja za bangi, lakini bado nasunda manyongi.
Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori. Pull up moshi hot box, nare kosi, kick back, sini wadosi, leta msosi. They say they sick, mi daktari, sina habari. Wicked edition, head ako wapi apige kingori.
Banging hip hop, hip hop.
You are now tuned into the very best of Kenyan hip hop. Kenyan hip hop.
Johnny Kubaya, Johnny Kubaya, Johnny Kubaya.
On Homeboyz Radio 103.5, 103.5.
All right, talk to me about Wicked Edition. This is the collab with you and K-Force and Mr.
Kevo and K4, yeah.
K4. Eh.
Kevo alisend track through time nilikuwa na do. Actually nilimtumia track, akaona it's only right for him to send another track for me, like ikuwe ni inaitagwa nini, scratch my back I scratch yours type of situation.
Mm-hmm. I scratch yours. Mm-hmm.
Yeah, nilimtumia a track iko on Kalesa na earpods, tumedu mimi, Esam Gavi and Kevo Kfos.
Mm-hmm.
So akaona it's only right that pia mi ni bless pande yake, akatuma track, na hiyo track ni fire mbaya sana, fire mbaya sana, fire, fire.
Mm-hmm. Wicked Edition. Dropped it up AV. Was this track on his album?
It was on Fadhela.
It was on Fadhela.
Yeah, it was on Fadhela.
Yeah, man.
Yeah.
How you feel about K-Force winning album of the year last year?
Category ilikuwa na nani? Black Antidote, Don Wamadon.
Uh-huh. K-Force, Don Wamadon, and one other person that I'm forgetting.
Funny thing is, I had beef with you for me not being on that list, but yo, it's all love, it's all love.
Don't start. Nilijua tu.
It's all love, it's all love.
Nilijua tu.
Kevo Kalesa ingekuwa hapo obvious. Kevo hata anajua, Kevo anajua, Kevo anajua ingekuwa on that list, yo.
Angetulia tu.
Yeah. But yo, Fadhela ilikuwa very dope album.
Yeah. It's friendly competition too.
Very dope.
Unajua, every once in a while you gotta shake things up just a little bit.
Very dope. Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Sana. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, saw baba, give them a run, saw baba, give them a run, saw baba, give them a run. Sha sha. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, saw baba, give them a run, saw baba, give them a run, ra ra, give them a run, sha sha, saw baba. Kijana wa jiji, kijana wa dhii, kijana na tesa, ni mtu wa watu, kijana wa dhii, sawa baba. Kijana mkwanja, kijana bidii, sawa baba. Kijana mjanja, kijana ni G. Hata ukiliza kwa streets watakwambia ni don. Ah, wengine ni bomb form na walipua na chrome, busy busy kwa machum, nikitafuta mangondo kwenye grizi, niko form ball kani nimepiga na gondo.
Toka Nairobi to Bondo, kijana analeta uhondo, mi hatari legendary, utadhani kanda bongo, wananitambua rongo, wananitambua bongo, jina kubwa kila mahali mpaka batoto bakongo. Sawa baba, Chifoka the king, top of the cream. Sawa baba, mi ban everything the fire na bring. Sawa baba, rada ni chafu nkifika kwa scene, leta baga nazivutanga ni kama machine. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, ra ra, give them a run.
Vile na gede maranta dhani imetoka Gaza ama guli. Omebeko juu ya macham ni vile natoteke mpaka kivuli. Hakuna haja mimi ban ati juni na ego ama kiburi. No wonder nipenda na fans juu wananipata vizuri. Niko kalesa kama wameketi, akili kidogo ikreki. Ni shughuli ya kusakanya, usinitusi mimi nataka keki. Mtasi utoka siaka au utoka kijiko au si utoka raba. As long as tufike mwisho, pangusa jasho na noti. Mi wasihaso na koti. Form ni mbati jinare, mienendo na swag ya badosi. Miguu bado vumbi ya ghetto, juu hizi pesa hazitoshi. But you gotta love the way you grind, lazima tupige makofi. Mbona una stress na kukimbizana na mimi? Hapana baba. Na you depressed na hiyo ndo reason uko chini. Sawa baba. Ombi langu ni wewe unisikize kwa makini. Sawa baba. That iwezekane kawe hujajiamini. Sawa baba. Jones.
Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, ra ra, give them a run. Me them a one, ready to blast, give them a one, give me the gun, pow pow, give them a run, give them a run, give them a run. Give them a, give them a, give them a, give them a, give them a run. Niko na squad, niko na gang, gang, baka Japana. Back with the bang, bang, shang, shang, kila mi hapana. King, king, chief, rocker, diggity one. Hit them a one, give them a run, give them a diggity run. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run. Talk, take it, take it, talk, take it, talk, take it, take it, talk, take it. Give them a run, sawa baba, give them a run, sawa baba, give them a run, ra ra, give them a run.
Toka Teke by Oksyde featuring Khaligraph Jones.
Yeah. Featuring Khaligraph Jones.
Of course, one of the hottest Kenyan hip hop collabos that we've had.
Yeah.
Oksyde, talk to me about this one.
Khali was not even supposed to be on the track.
Hey, okay.
Yeah. Tulikuwa tumefanya Atio Matek na yeye at that time. I think it was like 4 or 5 months later after the release of Atio Matek, yeah. As we was talking, akaniambia tu rusha track ingine. Na hiyo track ilikuwa ina sound right na yeye kabisa.
Banger.
Nikamrushia track after like hata kawia na track, hata alinishangaza sana. Mi sijai sikumfuatilia sana venye namfuatiliaga hizi track zingine.
Yeah,
Unajua OG ni star.
true, true.
Yeah, manze. So basically alichukua like 2 days. I think nilimtumia track leo, alikuwa Coke Studio leo. Akamalizana na Coke Studio the next day in the evening akanitumia track. Sasa kupata huyo kijana tufanye video.
A whole problem. Niambie. Give me the juice.
Sijui yako Kitale, sijui yako wapi, sijui amepanga, sijui kuenda, sijui South Africa, sijui Nigeria, sijui kufanya nini. Yeah? Hey, Ruby. But finally he showed up and big up to him. Alikaa na sisi mpaka asubuhi, mpaka saa zile tulimaliza kila kitu, na alikuwa ametoka Nax show saa hiyo, kumbuka alikuwa amechoka mbaya sana.
Do.
Tulikaa naye mpaka asubuhi until time tulimaliza kila kitu.
Do.
Tulikuwa tunatoka set I think 4:45 in the morning.
Whoa.
From 6 jioni.
Whoa.
Yeah, man.
Insane.
Yeah.
Yo, but that was a banger. That was definitely yeah.
A dope banger, followed by the remix. Remix pia ilikuwa dope, tukaficha Katapila, Moski and Tunji.
Yes, sir. Mm-hmm.
Big up to them manze, wali come through.
Tunji. Of course, dropped it on Hip Hop Culture because where else?
Yo, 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 ni wapi pengine?
Come on now. Wapi kwengine. Now, since we're here dishing stories and pouring all the tea, giving tea, a little birdie told me,
Yeah. Hapa najua unataka kuleta mambo yako sasa. Hebu sasa sema tu tusikie, ngori tu ikuje basi.
mi lazima niulize.
Nimeitikia ngori ikuje.
Aya, unaona, penye nitaenda niende.
Yeah. Yeah.
So a little birdie told me there was word on the streets that Oxido was supposed to be on Khali Cartel 3.
Yeah, which buddy told you that? The buddy on Twitter.
I can't reveal my sources.
The little buddy on Twitter ama.
Pia mi niko kwa streets. Bas, exactly. Could have been on Twitter, could have been elsewhere. Lakini Khali Cartel 3 ikatoka, mi nimetafuta verse ya Oxido, Oxido hayuko.
Yeah.
What happened?
Manze, si wewe peke yako, ilikuwa ni watu wengi sana.
Niambie.
Hata mi nilikuwa nangoja verse yangu, unajua sikuwa video shoot, lakini nangoja verse yangu kwa video, unajua.
Bana. It drop.
I was the first guy to bless that beat, the first one to bless, kuweka verse on the Khali Cartel beat, yeah. Beat ilitumwa like leo, the next day by 2 I was in the studio, 30 minutes in, done, nikatoka. From that mi niliona video. Kutoka hapo mi nilipatana tu na video imeuploadiwa yani.
One.
Yeah. Na we've never spoke about that with the OG.
What? What?
Yeah, hatujaiongelea hiyo story. Tumeongea mara mbili tatu after that I think, but hatujaiongelea hiyo story. Hiyo story mi hata sijui iliendaje.
Wait, are you serious?
Ondu alikam akaniambia, Ondu and Ondu, I'm sorry for saying this on radio, yani Ondu alikam akaniambia ameambiwa kuna part 2 because he was at the video shoot.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, he was at the video shoot.
He was.
Na hiyo time alikuwa ana work as my manager, yeah. Alikuwa ananisaidia with managing my career at that point, yeah. Alikam akaniambia OG amemwambia kunafaa kuwa na part 2. Na ati verse zetu zimewekwa kwa part 2.
Part 2 bado haija drop.
Na ngoja part 2 manze, niliona imeandikwa to be continued, labda itakam, labda itakam.
Let me ask. Does it make you feel any type of way about that?
Yeah, of course, of course.
Mm-hmm.
Unajua me and Khali go from way back, yani tulijuana when we was still in high school, unajua.
Exactly. Mm-hmm. Mm-hmm.
If mi na feel if alikuwa na feel like my verse wasn't all that, yeah, ni kuniambia tu, we ni G wangu manze.
Mm.
Yeah, just call me and tell me like, yeah, unaniambia tu straight up, yeah, the way Jesus supposed to speak, yeah.
Uh-huh. Yep. Yep.
But one, tukirudi tena kwa nikiwarudisha nyuma kidogo, we ushaipatana na verse ya Oxido work?
Mm-hmm. Facts.
Facts, facts.
You know? You know?
So hiyo story tunaikata tu hivyo, yani tumeshai explain hivyo.
Alright,
The verse, hakuna venye Oxido anaweza drop, ni hivyo tu yani.
something whack. Yeah. Facts.
Yeah.
Now we know. Now we got the tea. I guess it's that when they flip it.
But it's all love manze.
Of course.
Me and Khali, we still bros, yani it's all love.
Yeah. Yeah.
Yeah, mabro hauko sana, mabro hata waupigana, but at the end of the day mabro ni mabro.
True. True. True.
Yeah.
Homeboyz Radio 103.5. Homeboyz Radio. Homeboyz Radio.
Yo Buda, vipi vipi? Mzigo yangu hapa fresh fulani na ifike La Costa, very sensitive bro. Tafika fiti. Let's go. Yo, naifanya na courage, maheta na swara warazi, lakini mi umanage. Challenge, slaughter gang, savage, super mjanje. I give her the luggage. No excuses, DTP, deliver the package. Yo, hey, no excuses, if this your calling, don't refuse it. Hey, see mine is music, that's my drug, I use it, mix it, fuse it. Kila tune in a bop it, gobble it up, ukibump, you can't refuse it. Tik tak but glow, wanasema I'm the bomb, you can't defuse it. Yo, naleta nare mwaki zaidi shinda vibiriti vifaru, we in the building mrazi ko inja kinyongwa na waru, wachana na ye fala mang'aa bado yowasha kinyaru, wachana na ye fala ni rat yochekeshwa na mambaru. Wordsmith mdeadly very little na kabairo, I don't need hizo kiki ati ndio jini go viral. Chungama Iscariot Wako fogo hika Nairo, jijini ni greasy serious things, una jokes za kajairo, wanariadha wautuita mbogi ya nduki. Hey, peng ni rider, yo fly na squad ya nduthi, she day up on duty, mzee ya shia cutie, half Kenyan half UG, ni mgenge but bougie. Naifanya na courage, maheta na swara warazi, lakini mi umanage. Challenge, slaughter gang, savage, super mjanje, I give her the luggage. No excuses, DTP, deliver the package. Naifanya na courage, maheta na swara warazi, lakini mi umanage. Challenge, slaughter gang, savage, super mjanje, I give her the luggage. No excuses, DTP, deliver the package. Yo, Buda. Yo. Nifika fiti. Fresh sana. I hope kila kitu ko fiti ndani. Ko fiti kabisa. I hope you didn't look inside, 'cause this shit is sensitive and classified. Freshy, freshy.
You a fool.
Santa, Santa. Santa sana. Hey, hey. Yo, no excuses, DTP, deliver the package.
Talk to me about now Deliver the Package.
Yeah.
Yeah? How different, as someone who's always releasing albums and projects, how different is this EP from your other bodies of work, from Drip Morio, from Kalesa na Earpods, from before the album?
Yeah. Yeah. Yeah.
Matapes ni mob.
Yeah. Naweza sema the mindset na zone yenye nilikuwa kwa kila project inakuwaga ni tofauti. With this one nilikuwa ile mindset ya actually ni from to our industry, yeah? Unaonaga venye wasanii waupigiana, ile ngoma yetu tunafanya lini? Inakuwa nitafute, sawa ndakutafuta, alafu watafutani tena, wanangoja wapatane event ingine ya Uncut ama event ingine tu fulani ya hip hop, unaona?
The next event, eh.
So nilikuwa nataka tu kushow ourselves that whatever you're trying to do, you should have, haufai kuwa na excuses zozote. Wasanii ukiwauliza mbona hukufanya na umjamaa, inakuwa umjamaa si nilimwambia tio, nilimwambia tufanye track hajai nitafuta. Si umtafute pia wewe, asiposhika simu mtafute kesho. Yani there's no excuses yani.
True.
Alafu pia ukiangalia from the other side pia, si industry side, on the other side too, general, yeah? Whatever service msee ana offer, that's their package that they are supposed to deliver, yeah?
Yep. Yep. Yep.
So whatever service una offer, there's no excuses. There's no excuses. Wewe tupatie package. You are supposed to deliver that package.
Mm-hmm.
Yeah. We are waiting for the package, deliver it.
Deliver.
There's no excuses.
Facts.
Wasanii wasiseme ati oh, ati mimi. Wasanii wa kuhitap sana online, msee anakuambia mimi manze nataka kusaidiwa ni record, sija record. There's no way utaniambia
You don't have anywhere to record.
je, na kawe ni mnoma na unajua we ni mnoma, ingia studio yoyote yoyote, sitaki kujua ni ya Magix Enga ama ni ya nani, we anza kurap, ingia kwa hiyo mlango kama umeanza kurap.
Facts.
If you are that good, if you are that dope, trust me, trust me, utachukuliwa hapo na hapo.
Yep. Yeah.
Yeah.
Do you feel for a culture that they say, like, unaona, in recent times, of course, people have dropped more projects, and you've been a project artist from the very beginning.
Yeah. Yeah.
It's been like a couple singles and then a project will drop, a couple singles and then a project will drop.
True that.
Do you feel the Kenyan market or Kenyan fans have now changed the way in which they consume projects that more people are listening to them? Ama bado kuko na hiyo vita kidogo wasee hawasikizi?
Okay, kuna kuaga hiyo nini ya fans waga imegawanywa, eh?
Mm-hmm.
Kuna wale wase wanatambua projects that much na wanajua what goes into putting out a project na wanaelewa how an album and EP should be structured and all that.
Mm-hmm.
Alafu kuna wale wase wa kusikizaga tu wale, kuna kuaga nao, lakini naweza sema sahi wase wana catch up.
Mm. Mm-hmm.
The fans wana catch up. Kitambo Kitambo the new fans ilikuwa ngumu sana for the old heads walikuwa na buy the albums and stuff, but the new hip hop fans hawakuwa accustomed to getting projects and all that. Walikuwa nangoja videos to YouTube na links za audios sana sana, hata ni videos, hawakuwa na f sana na the audios.
Yeah. The audio, yeah.
Yeah, but naweza sema vitu zimechange na vitu zinaenda kuwa better.
Hiyo ni dope.
Yeah.
Hiyo ni dope, maze.
Hey, shinda wa madha na makikoi bure mina rap. Pigwa mambata ututoi slap it slap. Hey, yo, niko Mombasa mtoto na dera she making it clap. Hey, jeshi kowera ra ra, we got the straps. Hey, boy ani star wananyita nikipitaga mita. Hey, hii ni take over geuza utadhani kudita. Hey, na hapa tufanyagi zile kazi za kupigia mbuzi gita, the only tunanyenyekea ni ja peleka huko puzi kicha. Hey, nazoza sana with the drip naongozana with the click. Hey, yo, maheta wanabonga vichip mafala tangoja sana mini trip. Hey, shori anataka kustrip, ooh, shori anataka the stick, ooh, nalinga pewa sleep, ooh, nimtoke nirudi kwa streets. Hey, shitachi na boobies mipande ingine inawakisha dubi aringi musudi para kuficha na wakisha udi. Ooh, yeah, ananiseduski maksudi nafanya kisonga hala producer nyonyo tangoja nirudi. Hey, smoking a J kipiga maraps kwa lab. Yo, yo, ashtray kachupa kanaps wa rap. Yo, yo, na money no promo misayo nitoi kwa bag. Yo, hey, rungu kwa mkono design ya Moi Arab. Yo, hey, smoking a J kipiga maraps kwa lab. Yo, yo, ashtray kachupa kanaps wa rap. Yo, yo, na money no promo misayo nitoi kwa bag. Yo, hey, rungu kwa mkono design ya Moi Arab.
Hey, rungu kwa mkono design ya Moi Arab. Arab ati niliacha kutrap, nilide form za kurap. Girls ni trap, goko likatiwa snap. Girls alidhani ni closing day, vile boy snacks. Mi niko solo napata maracks, niko kwa streets na dodge my cats, my feds, kazi ni kazi ya wax, juzi nisetwa na rat, panya, enzaki na ratatat, job nimekwanga ki center back, demani gawia hiyo, na ilikwanga work. Hata Nvira alisema kesi baadaye. Blena lidoz alimbiwa lullaby, Jovi Samurai, vile nakata kama yai, niliwasamba walizirai, niko mashamba ndani ya ndae. Walidai nimenyamaza, sai narudi na ubaya. Itabidi wamenyamaza ama mazenta fire. Kama corona sambaza, cash in hand, ame supply. Nchapia ongeza nvute waya, mebulke jana seti makaya.
Hey, smoking a J kipiga maraps kwa lab. Yo, yo, ashtray kachupa kanaps wa rap. Yo, yo, na money no promo misayo nitoi kwa bag. Yo, hey, rungu kwa mkono design ya Moi Arab. Yo, hey, smoking a J kipiga maraps kwa lab. Yo, yo, ashtray kachupa kanaps wa rap. Yo, yo, na money no promo misayo nitoi kwa bag. Yo, hey, rungu kwa mkono design ya Moi Arab.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamehe.
It's 103.5 Homeboyz Radio, Nairobi's home of hip hop culture. It's that brand new one off of Deliver the Package by the number one Chief Rocker Oksyde, and it features Jovi Jov on this one.
Yeah.
Tell me about this record, Rungu Kwa Mkono.
The record is called Rungu kwa Mkono, design ya Moi Arab. Yeah, you get the concept where imetokea, yeah?
Yep.
Yeah, so what about the record?
How did it come about? How did you think that, you know what, Jovi Jov would be the most perfect feature for this song?
Yani hiyo track ina sound tu Jovi, yani ukisikia tu, yani hata najua mafans venye wameisikia wana like send them tweets through niambie ka hiyo track I sound Jovi.
You know, I'm Jovi.
Hiyo track ina sound tu Jovi exactly, and big up to Jovi.
Yeah.
Ali come through studio, nilimuona akipen his verse within 30 minutes.
Whoa.
Yeah, within 30 minutes. Within the next 10 minutes alikuwa amemaliza kurecord. That's 40.
That day tulido two joints.
Mm-hmm.
The main joint tulido ni Rungu kwa Mkono.
Mm-hmm.
The other one tulido as having fun in the studio, but ili come out through fiti, inaitwa 2321.
Mm-hmm.
Yeah, hiyo ishatoka, iko YouTube.
Okay.
So Rungu kwa Mkono manze, Jovi, yani Jovi, yani ni Jovi tu, yani ukisikia yani Jovi tu, yani ni mfani tu, yani ukisikia hiyo ngoma itakubamba mbaya sana.
True.
Yeah.
But then niliona Jovi on a record with Oxide. I was like, I wanna hear this.
Ina sound weird, eh? Ina sound weird.
Yeah, I was like, I really, really wanna hear this. But then when I listened to it, enyewe, it does sound like Jovi.
The chemistry really come through fit, and it's very weird.
Yeah. Yeah.
Me as I think me kuwa na chemistry with almost every rapper I rap with.
You're a people person. Si ati wakuja wa mess na wewe ufala.
That's what's up. That's what's up. That's what's up.
Hey.
I get you. I get you.
Exactly. When you say what good vibes, bana.
That's what's up. That's what's up.
Yeah. Okay, that's the massive shout out to Jovi.
Yeah.
So I want to ask a question in relation to Jovi Jovi that also kind of relates to you.
Yeah.
A lot of people that I meet in the streets, they keep telling me they feel that Jovi doesn't get the recognition he deserves for this whole shrap culture.
Uh-huh. He doesn't. He doesn't. He doesn't.
And I know a lot of people have also said that about Oxido.
Yeah.
Do you feel you're underappreciated or underrated in the Kenyan rap game?
Of course, of course, of course kuna kuwaga na hiyo feeling, but mi ile kitu najuaga tu yani na mi ukuaga nimejua Ruby ni the fans will catch up with me.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
They will catch up with me. Mi hiyo yani nakuaga tu nimejua yani itafika time wata catch up na mimi, na hiyo ni lazima na ni lazima itakuwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Same with Jovi, yani the shrap god manze.
Yep.
Jovi ni mdope.
Yep.
Na feel I pay the love other shrap artists waupewa, but time will tell, yani time yake itafika tu yani na atashine the way he's supposed to.
Mm. Facts. True.
Yeah.
True that.
Big up Jovi manze.
Let's massive, massive shout out to Don Wamadon Bana.
Hey, hey, hey.
103.5 103.5
1 2 1 2.
Homeboyz Radio. Homeboyz Radio.
Ni back na secure toka underground na the cure ikuje. Noti nikunje kikao next kwe ni bunge. Vanity kwe yote ni bure, kesho mnipate na bullets, bulletin nikunywe. Gin shule nifukuzwe, kule busy kwe ni kumbe, ngumi zimkumbe, mtu yoyote anikuse.
Yo. Juu ya haso tuko macho, tumemwaga damu, machozi na pia jasho. From the underground tuna mwok na vipasho, jiji ndani kugeuza scene ya commercial. Matools zimesundwa kwa vibegi na zingine kwa kenena, tuko nazo zimenasho. Snitch akichati chati mouth ana trace wa gizani asukumiwe makahasho.
Usipress the issue, hizo vako peleka gutters, ni karata marapa wakistain brain tissues, na maskini akipata matako ulia mbwata, nasikia nako sikuwa naka, acha zako kuzua rakas, mafans wako nishawachukua haraka, vile safko mutukulia data, siko masho si ya nasa, huku tulia kaka, nilishafunga matada iPhone, saindo naona numbers, hakuna icon analambwa, niliona light kusoma sana, overnight kutoka jana on the side, hey, nina masaiko langa langa wenye udai kunyonga nanga, ona Nike anona panga, omba ngai mission za life zitagongana, wako matanga juu ya handas na laughing gas, shukuru jaja ngozi yako si cancerous, ukisikia kizunguzungu Ufaransa feel marvelous, wanaita mtaa yangu remote na sindo channelers, volts kwa vocal cords connected to the source, when you bonga list know the most, journalist longest nose, chora list cross them off kwanza, wale arif wenye ukiboro alif wanaweza kuchoma na shisha, hawakusoma na sis ama bro eh. Mindful mama snitch ama joe na fight homa na jik, that's a joke, combine kongas na kicks kabako ah.
The master. Yeah. Check it. Yeah. Niko rido nikishuffle pale riko na chef's apron imeandikwa Berakish, the most viable rap nigga kwa hii meda. Naraukia ma push up na ma press ups, alafu naruka ndani ya nganya swerve tukisepa. Get it by any means, you know what I mean? From a long line of slaves that would sneak inside the compound, the white girl, then Get the shotgun, lipua ridheka Kunta Kinte alafu chomoka. I get the bag kama Supio, kunja beat kama Sus ndani ya studio. Hii ni Zeus meets Pusha T smoking kush na Marif tare kuhanes mapepo sande kuhani kureso na cheki ya kwangu na kesho sikushua ntadishi ndo saimi niko Kalesa na airport ulimtresigi hadi buru akiuliza kwani ni kesho. Shughuli ni very safi ukiwa na sauti yangu kwa instrumental. Ain't no need to mention it's the messenger.
Kalesa na earpods after night baesa na pia mob. Dear God, last year nimeingia lost damu na teardrops na kwa ria cops masa ya curfew after pilau tumekulia mos tu merudi tena kwa gearbox juheri kukufia job so naongeza gear jo tuone streams na downloads ka zita clear loans peleka sprint marathon personality split tuna hila split panadols the paradox still paramount ni real parables for fuck's sake ndio upate the package ni buckets ni kujisplit vipande online nipate na still beats ni made kwa pick ni pande still ni certain skill ni zake thrill na burden hope ya blessings inifuate kwa desert death ni certain unlike kwa trap kwa garden Syria penelit ni guarded on a good day umejipata doomsday all the dudes dead na ilikuwa due date falling on a Tuesday no excuses deliver package lipa due dates ni moda kite students tena species endangered cheki ulimi yangu ikifanya vitu meja ni back na secure toka underground na the cure ikuje noti nikunje kikao next ikuwe ni bunge.
Juu ya haso tuko macho, tumemwaga damu, machozi na pia jasho. From the underground tuna mwok na vipasho, jiji ndani kugeuza sini ya komasho. Matools zimesundwa kwa vibegi na zingine kwa kenena, tuko nazo zimenasho. Snitch kichati chati mouth ana tresi wa gizani asukumiwe makahasho.
Bro, kumoka ni mingi sana place nimetoka, watu hii wako brainwash, tunadhani wakiwa maraba ndio tomoka na constantly bado vile tuko busy kila kona, tunaga pressure tukimbizanagi na hizi mboka za exposure, yeah. Ngoja ngori zikiwa mob we koka na vile shori anagawia mob jo we ogopa utatoka teki ukiona mob ama utangoja ni survival hizi mitaa daily vile tunapambana jo kisoja. Still tuko macho tunadai kenye unacho hatuforce shit ni natural man we out here trying to function. Na kusema ukweli ni lazima ikuwe no excuses hata kaina mean serikali igeuzwe so ni either way ni soldier commander ama general. I guess mi ni hizo zote jo manze in general na round ingine buda msikavuke hizi territories, yeah, when ni jaribu kona testicles.
I could never be lazy. Nah. I fell in love with the bands, bro. I know I made some mistakes, but I'm trying to make some amends, bro. I've been a G from the get-go. Follow nadhani si get though. Couple niggas the payroll. Bitch, come if I say so. Siwezi tosheka na jamo. Pafu kipasu shatoa mawili. Fona kambao na zimesajili. Lazima nichangamshage akili. Hadi ni get your mili. Bas tabaki kamili. Bro, stambui hizo stories za dini. Tega sikio ukuwe makini. You know I've been playing the low key. I'm finna purchase a whole key. You don't wanna meet the whole team. Tell me homie, what's it gon' be? I'ma never take a half, no. Y'all better give me the whole thing. Get the bag, get the bag, bro. Never argue with the dope fiend. Juu mi niko hustle hustle. Natoaga jasho jasho. Sipendi vurugu lakini ukicheza na tupa kahasho hasho. Na mi niko underground. Sijafika commercial masho. Punguza kifua na kamna akili sikuji na maso maso.
Yo, hizi CV sijai drop kwa ofe, mina haso CCTV nko rada kwa hizi streets tuko macho, kutoka uptown tuko masho, mwenye anabonga tafute wera mupasho, action ndizo si huleta shinda Branson, we kidnap your son alafu tuitishe ransom, kijana handsome but personality ugly, tackle haji kushinda ile wase wa rugby, scared wameshindwa kunicheki kwenye macho, wanatry kunyemelea ile kidogo ninacho, frame nikisema lazima nibaki rap, ile design mi natemo kitry kirap nikisema natenda, mi natafuta cheda nakatembeza kimathi hata kushinda dedan. Tumeingia bukla tumesunda chingri kwa jeans, toto ni G aringina amepiga matims, tukichana wana recognize G's G's bad B, bila guapo hatufanyi business by G, snitcha na twangwa matai G, UGK Underground Kings PMC Ban B.
It seems that the trend these days is to put a bunch of rappers on a record and then just put it out. It's like a cipher, but it's not really a cipher.
Yeah.
Oksyde, you want to talk to me about Tuko Macho?
First of all, Tuko Macho is very different from all those tracks zenye umemention where rappers
Mm-hmm. Mm-hmm. Wamewekwa.
wamewekwa tusiweke hivyo wamewekwa, wamechaguliwa, where dope rappers wamefeaturiwa wakawekwa pamoja.
Oh, wamefeaturiwa. Yes. Mm-hmm. How different?
Tuko Macho is a 2 in 1 track. Sijui kama umeisikia fiti.
Nimis.
Two in one track, yani sidhani kaa kuna msee amefanya hiyo stuff Kenya at the moment.
Dope.
Within the last, hata the last 3 years, sidhani kaa kuna msee ameifanya hivyo. Alafu the other tracks zinafanywa ni trap, ni from the tuseme the commercial side of hip hop, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It will go grimy in the dirty hip hop, the hip hop, underground hip hop, straight from the sewer, yani dirty and grimy type of hip hop.
Yep. The beat is monstrous.
Na nilieka mabeast hapo ndani manze, mi nakwambia Traboli, Traboli, wachana na ule kijana The Messenger, sasa ndio hata usiseme.
Yeah. Yeah. Try is art. Try is art. Bruv.
Alafu kuna kijana inaitwa The Tall Rap Midget.
Kafu.
Yo, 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 alishinda EP of the year last year. It was only right for me to put Kafu on that track.
Yeah, ban.
The main reasons as to why nilimweka on that track ni Kafu alipush sana. Mi nilikuwa naye like 2 weeks before the award, yeah?
Mm-hmm.
He really wanted that award.
Yo.
Alikuwa anaitaka sana, alikuwa anafanya research, ananiuliza mi, aliniuliza, "What did you do to get the first the best male, the first uncut?"
Niliona kipush. Wa. Nini 2018.
Je, alikuwa anapiga research yake na hiyo njia yake ndilifanya nimweke kwa track.
Wa.
The other guy on the track ni Muda.
Dope. Mm-hmm.
Muda, you already know Muda is like my small bro, yani unajua tumetoka naye mbali, tunatoka hood moja.
23. Yeah.
Alafu mi nimeona the kid going from he didn't even, hata kuwa na rap yani.
Mm.
Muda alikuwa anakuja tu to the court to shoot hoops.
Wow. Alafu rap ikaingilia wapi?
Nimemwona akitransform from a basketballer to a very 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 dope rapper.
Dope.
The other guy on the track ni Liquid Flows.
Mm-hmm.
Liquid Flows is kind of like a new artist. Ni boy wa Dago, boy mnoma sana. We are trying to put him on.
Mm-hmm. Nimemsikia.
We're trying to put him on, yani, na mtamsikia tu more. Mtamsikia sana after hata Tuko Macho and all that, because his EP is also in the works.
Dope.
Yeah.
Dope.
That's an underground anthem, man.
Dope.
Hiyo nilitengezea. That's the most grimiest song, yeah, for the heads, exactly, for the heads.
For the heads. For the heads. Yeah. Tell me why you decided that all these rappers were perfect on this one song.
Yeah.
Because you know you might get like a song with Muda, a song with Liquid Flows, a song with HR, but like we may get each track moja. Then you've put all these rappers on it to make this monstrous record. Nini ili inspire that move?
Kuna time like the first class of hip hop, akina Kalamashaka, K South and all that, Necessary Noise and all that, yeah.
Mm-hmm.
Kuna time walikuwa na do this type of tracks kama Mangirima,
Mm-hmm.
Mazishi ya Polisi,
Mm-hmm.
which other track? I think Dandora Burning kulikuwa na tracks mbili tatu kama hizo. I think it's time turudishe hip hop back to that place, yani.
Mm-hmm.
Once in a while tunawapea ngoma hata dakika 10, yani, na tunaweka a bunch of rappers,
Kila mtu aflex.
Yeah, tuna flexi wote huko ndani.
Mm.
Yeah, hiyo nini ita change culture sana. Ita come out as competition, yeah, ita come out as competition to the ordinary fans, but to the rappers, si tunajua ni nini tunajaribu kuchange in the culture, yani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu tuna try ku create the brotherhood and sisterhood. Hata ni funny sana kukuwa na FMC hapo. Mbona hakuna FMC kwa hiyo track, manze?
Bana. Come on. Kwanza, hebu tuambie.
Ah, ya. Ni kama ni sawa tu, tutaweka mademo aine kwa remix.
Remix. Remix. Exactly. Wacha hata wasichana wachafue na vile wamekuwa wakitesa.
Je. Mafans mtuambie tunafaa kuweka mademo gani mna feel yenye wanafaa come through to that remix.
Who? Exactly. Exactly.
But mimi Lazima Monski akuwe hapo yani.
Yo. Of course.
That's the sis yani.
Of course.
Yeah.
That one, she's illy. I'm a big Monski fan. Very, very huge fan of hers.
Yeah.
Tell me, where can we get this project?
The project inago on Mook, I think by kesho.
Mm-hmm.
Nimekuwa nikijaribu ku get them to get it up.
Mm-hmm.
The hard copies unaweza zipata CBD, Veteran Building, 7th floor, Tattoo Nation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then zinago for 700 bob only. Kama uko around CBD unaweza nipigia tujue venye delivery itakufikia, juu mi ndio Mr. Delivery Man himself with no excuses.
Exactly.
Yeah, the package itakufikia fiti mahali huko. There's merchandise to go with it. Kuna some very dope t-shirts, so get your drip on pia.
Dope.
Yeah.
Dope, man. Thank you so much, Oksyde, for hanging with us.
Shukran manze, imekuwa fupi, imekuwa fupi manze, manze.
Maze, rudi tena na tena. Bana, tunafeel nika tunaweza shinda hapa. Tunafaa nitakuita kwa podcast. By the way, we do something longer.
Safi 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 safi.
Yeah, man.
Shukran, shukran for having me, yeah, man.
So, of course, anytime, come back soon. You know, your refix, of course, unajua place inafaa drop.
Yeah.
Sijui nikwe host, nikuje ni shout huko ki DJ Khaled or something. I don't know.
On the remix.
Yeah, I'll be like,
Nah, let's do this, yeah?
wait, listen.
We can get you some buzz. We can get you some buzz.
Okay, you know what?
Yo.
Let's do this.
Na by the way, mbona Ruby hujatoa hata ngoma moja?
By the time,
And you know a bunch of rappers, a bunch of dope rappers who can ghostwrite for you.
this is ukweli.
Na tutasema tulikughostwritea.
2021. Please mseme.
Yeah.
Don't ruin my street cred.
Yeah.
But thank you so much for hanging, fam.
Shukran manze, shukran. HBR ni home manze.
Of course, every time you have anything new, open door policy. So unajua tu.
Yeah.
Yes, sir. Make sure that you go ahead and get Deliver the Package, No Excuses EP. Check out at Oxide Music across social media platforms. Get your package. If you want some merch to go with that as well, make sure that you order that.
And also follow on social media.
Also follow, of course.
Yeah, manze. Tunasemaga hii kitu sana na watu hawipuuza manze. Follow on social media.
Follow. True, true, true.
Yeah, at Oxide Music kila mahali, at HHC Live, at Homeboyz Radio 103.5.
Let's get it.